Shekhe ametukanwa hapa, naijua hiyo. Kuna madrasa imepiga madufu na shekhe akasema sana tena kwenye hutuba hii inafahamika kwanza, wasijekuwa tunasema kumbe nyie hata hiyo taarifa hamna. Tuko pamoja? Na kama haijafahamika basi nafikiri ni kusikilizisheni, alafu mkimsikia huyu shekhe bila shaka anaweza mkapata kufahamu labda nini tunachokizungumza sisi. Tuko pamoja? Tanuia radhi, lakini kwa sababu time zinakwenda. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kubwa, kama itakuwa wapo katika jumuiya hii hapa, hii madrasa ambayo imefanya hivyo, basi iombe radhi. Si ndio utaratibu wa Kiislamu jamani? Mtoto anapokosea kwa mzee wake afanyeje? Aombe msamaha. Hilo ndo kubwa. Sababu kosa kama kufanywa ndo limeshafanyika. Na mara nyingi linapofanyika kosa linafanyika kutokujua. Haina maana mzazi anapoacha kukutia adabu mtoto wake kwa maana ameshindwa kukulea. Usiende hivyo, haiko hivyo. Hizo ni taratibu tu. Bali mwenzangu aliyotangulia alisema hapa kwa Kiswahili, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hii kauluhu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe yeye anasema hatui sisi wenye kuwaadhibu watu mpaka kwanza tuwapelekee mjumbe. Sisi ni wajumbe, tumetumwa na serikali kuja hapa. Sasa kitakachokuja hatutegemei na tunaomba kisitokee tena. Sasa kwa kile kilichotokea vizuri watu wakaomba radhi. Tena aanzie kwa sheha, kwa barua. Ifahamike hasa kwamba hawa watu wameomba radhi. Tuko pamoja jamani?
Ya kweli, basi watumie hikma zao na busara, wazuie mambo haya, kwa sababu
Sijui kama mnasikia
mimi ninayesema hivi ni shahidi kwa upande wao, kwa upande wetu, lakini na wao tutatafuta njia gani tukutane nao, tuwakumbushe, tuwaombe waiangalie upya, hasa haya mazingira ya
dufu hili, na hapa ndo anaimbwa shekhe huyu, aambiwe mtu mzima
tayari tunatoka kubaya, lakini tunaelekea kubaya.
kwamba yeye nani majani tu,
Haitakuwa mwanaume mzima wa kutegemewa
hajielewi. Mtihani mkubwa.
anabana pua kuliko mama yake.
Na huyu shekhe huyu yuko kwenye hotuba hapa.
Tamsikia kijana ana ukofia wake kadengua, anacheza tena anacheza.
Na maana nafikiri tumesikia, sirefushe muda sana. Si
Nitawaonyesha watu mchana kweupe kama ninawaonea.
huyu si shekhe anafahamika au afahamiki?
Tayari mimi nimezipata video zao zote na uhuni wao wote
Sasa haya yanatugusa hata sie huku jamani, sio kwamba nyie tu, haya yanatugusa hata sie.
tunao. Hata leo kama watakwenda kuifunga, mimi hawanidhurishi chochote, lakini salamu zao zinasema kwamba wao ni kigogo, mimi ni majani.
Unasikia huyu shekhe anaposema haya maneno, basi tufahamu.
Haliziku hili lina falsafa kubwa. Wao ni kigogo, mimi ni majani.
Huwezi kuwa wanasema nazi siku zote haishindani na jiwe.
Kwa hiyo wanasema nifikirishiwe salamu.
Ndugu zangu, tuko pamoja? Nazi haishindani na jiwe hata siku moja. Sasa mimi nilikuwa naomba hili moja, kama tunawajua hawa, basi ujumbe wetu huu muuchukue kwenu nyinyi, muufikishe hawa waombe radhi. Basi tuko pamoja jamani, tunaondoka hapo. Waheshimiwa, vipi? Tuko pamoja? Tukija katika dini, kama nyote wapigaji wa dufu hivi, Siraja Almunira muijui? Naam, mnaijua? Mimi ndo mwalimu wake mkuu, hakuna mwalimu zaidi ya mimi. Ndio nimeianzisha na mimi ndio ndiye ambaye nayo mpaka leo. Tuko pamoja hapo? Michezo yake si mshawahi kuiona?
Imepigwa vita sana. Yuko mtu anaweza akaigiza lao, kwa sababu hiyo michezo ndo sasa hivi imeingia Zanzibar nzima. Mnasemaje? Kweli si kweli? Kwa sababu sie walimu. Sasa watu wanapofanya vitu kinyume na vile ambavyo sisi tumekileta, basi hicho kitu kinakuwa kwetu sisi matusi, sababu hawatukanwi wale, tutatukanwa sisi. Tuko pamoja? Hapa pamefananishwa michezo. Vijana wangu huwa wana michezo ya kuruka, wakesha wakafanya hivi, wakesha wakaenda wakafanya hivi. Mnasemaje? Ndivyo sivyo? Mbali ile ya kukata ukachinja, hili ndio dufu asilia. Lakini sisi hatuwazuii watu kubuni. Zamani watu wakipanda punda jamani, lakini sasa hivi watu wanapanda gari. Mnasemaje? Tuwezi kubaki kule kule nyuma. Maendeleo yanatakiwa yachukue nafasi yake, hayakataliwi, lakini yaje na nidhamu. Hapo tu ndo vijana mnapopaharibu. Leo vijana mnavaa kofia linamvaa mtu badala ya ile kofia kuivaa wewe. Kofia inamvaa mtu. Au mnasemaje jamani? Hicho kichwa kama itafunuliwa hiyo kofia, wengine wamesuka kabisa. Wanafunzi hao, hii ndo nidhamu, hili ndo dufu. Hili dufu linapeleka katika uchamungu, ndugu zangu, wanangu, wengine manake tunawazaa. Sasa mambo haya yapo mengi sana, lakini yote haya yana asili. Hakuna jambo ambalo halina asili au dalili. Wewe ukalitumbukiza ukalileta tu. Hilo dufu kama lingelikuwa halina dalili, saa hizi lishafutwa zamani. Lakini kila nchi tukubaliane kwamba ina namna yake ya kucheza dufu. Hilo hilo jina dufu tu lina namna yake ya upiguaji wa hilo dufu. Mnasemaje? Kwani dufu letu sisi au dufu la Kigunda ndo dufu la mjini? Sasa mote humo tumepita sie. Tumepita sie. Lakini sie mjini tumechukua dhafa. Unasemaje? Asili ya dhafa wapi? Mwalimu Nyange vipi? Sasa tumeletewa dhafa na Mwalimu Manga marehemu, Mwenyezi Mungu amweke pema. Mjini. Na tunapiga sisi. Tunapofurahi kwa sababu sisi tunajiita watanashati wenye ladha tofauti. Sababu si tofauti ya ladha maana yake hapa. Sisi tuna ladha zote. Hata ukitaka mpigo wa bedawi basi tunao. Tumeanzia dufu za kukaanga sisi hizo. Tuko pamoja? Sasa uzijue hizi dufu. Ujue hii sijui. Kuna mipigo ya kidamba, kuna mipigo ya kimwambao. Nyie mnapiga tu, mnapiga tu. Sasa mnapiga kwa mifumo ipi? Kwa sababu hata hiyo dufu ya asili tala albadru alaina, basi ilikuwa ina namna yake, na huko kote ndo watu wanakogezesha. Tuko pamoja? Sasa sijui kama ninasema sana au na nasihi. Tuko pamoja jamani? Sasa mimi nilikuwa napenda hasa haya mambo yapo mengi, tukaeni tusome, ndo maana hii. Haya yote yanahitaji kusomwa, kama hamna pa kusoma njoni. Mwalimu Nyange anajua mpaka madrasa ilipo. Njoni mjini, mbona madrasa nyingi tushazisomesha. Na kila jambo unapoona unakata, basi maana yake wewe unatakiwa uyumbe yumbe kama alivyoyumba ngamia. Kwa nini? Kwa hatua zake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamia Madina, maana yake watu walikuwa wengi, wengine hawamjui, na wakitaka kujua, na lile kundi lilikuwa kubwa. Kwa hivyo ndani yake humo ndo mlikuwa mna watu kuchungulia labda kwa huku. Na hii haswa alitizamwa yule ngamia mwenyewe, kwa sababu aliachwa aende mwenyewe mpaka akafika katika nyumba ya Ayubu al-Ansari. Hapa ndani yake watu wakimkinga yule ngamia, kila mmoja akimtaka aje katika nyumba yake. Kwa hivyo ngamia ndo alikuwa yeye kazi yake kuiomba. Tumeelewana?
Akipinda huku, akizuiwa kwa huku, shingo anapeleka huku, yani kutafuta njia ya kunyoosha anakokwenda. Wengine walikuwa wanatazama na wao wanafata yule ngamia, kwa sababu kadiri anakokwenda ndo watu walikuwa wanamuelekea. Anapokwenda anapajua yeye ngamia. Hayo hatutaki kusomeshana.
Sallu ala nabi. Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa haya ndo maudhui.
Habari kubwa hizi. Mashaallah.
Lakini ukienda Yemen huko watu wanaruka sasa kimanga kile tunasema, si ndio bwana? Sasa kila mmoja na utaratibu wake, lakini tusifanye vile vitu mpaka vikawa vinaleta adhabu sasa kwetu, na wale waliolileta dufu likawa sasa limeondoshwa kabisa katika ule utaratibu wake. Na hivi ndio tulivyo sasa. Hapa hebu tutizame, si wenyewe hapa tulivyokaa hivi, tunatakiwa tuoneshe kwamba sisi ni watu wa vyuoni. Lakini hebu hizi sura hizi hapa, sie wenyewe, yani bila kuingizwa mtu yoyote, sie wenyewe tutizame hizi sura zetu ziko sawa? Sura tu, sababu sura ya muumini na aliyekuwa si muumini ni vitu viwili tofauti. Hebu tumtizameni mzee, tazameni mzee, eh? Yani, nani atakuja aulize kwamba huyu nani Muislamu au siye huyu? Nani atauliza? Eh? Sasa kuna vitu hivi jamani, man tashabbaha bilqaumi fahuwa minhum. Sisi tunajifananisha na mambo ambayo sio, na sie ni watu wa vyuoni. Mimi nisende sana huko, nafikiri tuseme kitu kimoja, tusomeni mchanganyiko wa hawa akina mama hawa. Sasa hivi kuna kitu kimoja kikubwa sana, udhalilishaji wa kijinsia. Nalo hili lina nafasi yake kubwa, na ndani ya mavyuo hivi ndio tunatupiwa macho sana. Sasa tuangalieni, wakati mwingine hata wazee wa wanawake hawa pia tunawapeleka katika kuwadhalilisha. Kwa nini? Kwa sababu leo anapokuwa unampigia kwenye kiuno chake ilo dufu, si udhalilishaji? Usende sana inshallah. Wabillahi tawfik. Nasaha zangu, kama tumekosea tukubali na tujiweke pamoja. Sisi tunatengeneza udugu wa pamoja. Haya yote haya tunafanya kwa sababu tunalipenda ili dufu na hatutaki lifungiwe. Ashatangulia kusema mwenyekiti mwanzo, hili lilikuwa tayari watu washalikalia shura na limetakiwa kufutwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu linaleta vitu vilivyokuwa havitakiwi katika silka na maudhui yetu sisi wa Zanzibar. Sisi tumesimama kwa ajili ya kurejesha ile hali ya dufu kama ilivyokuwa au inavyotakiwa. Sasa ndio maana tumekuja hapa na ndio maana tunaelimisha na tunataka nyie muwe mawakala kwa watakaokuwa hawakufika hapa. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum.
Mheshimiwa, huyu ndo msemaji wetu. Kiasi tuvumilie. Mheshimiwa, sasa hivi unaona tulipokaa wenyewe kina mama wamejua sehemu. Maanake dini inanyoosha. Wenyewe kina mama walipofika hakuja katikati. Wametafuta sehemu yao wamekaa. Hapa dufu hata ukipiga basi fasaha kabisa. Hakuna tatizo. Lakini cha ajabu mtu atatoka kule atakuja hapa katikati. Maelezo yashazungumzwa. Mheshimiwa Sheha, nafikiri hiyo karatasi nafikiri tutakuwa naitumia. Sasa nirudi tu Mheshimiwa Sheha wa shehia yetu hii ya Tazari, namuomba Mheshimiwa Sheha wa shehia ya Kidoti nimkabidhi barua hizi tatu. Barua ya mwanzo kabisa ya kwake mwenyewe Mheshimiwa Sheha anaitwa Hamadi Makame Hamadi. Hii ni barua rasmi ya kwako. Barua nyingine ambayo kwanza ikufikie kwako wewe, alafu utaipeleka.
Shukurani tu kwenu baada ya kumshukuru Allah, ila naomba mniruhusu wakati natoa utambulisho wa madrasa zilizohudhuria, nyingine zilikuwa hazijafika. Naomba tutambue kwamba tuna wenzetu kama nilivyosema pale mwanzo, wenzetu wa madrasa kutoka Kigunda wataingia, wameingia.
Naomba jamani, kuna madrasatu Shamsia, wale wanafunzi na walimu na viongozi tunaomba wanyanyuke hasa kama ambavyo tuliwanyanyua wale wa mwanzo.
Tarbia, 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 tarbia,
Tuna tarbia, tarbia Islamia. Shamsia hamna? Haya. Tarbia tuanze kwa kweli.
tarbia, tarbia.
Haya, jamani, tukizungumza fani ya dufu kwa kanda yetu hii ya kaskazini, mlishamaliza sote sisi tumechukua Kigunda. Asije akatokea mwingine akasema kinyume cha hivyo. Kila mtaa ulikuwa una tarika yake. Hapa ukija mambo ya kijiti Tazari utakutana nao Tazari na Kilimani. Lakini kwa fani hii ya dufu tunakiri kwamba pale ilikuwa ni shida. Nadhani wao siku walipata kama Tumbatu, imo alichukua Lamu, lakini mashallah.
Tumbatu.
Lakini kwa hapa sisi tumechukua pale. Kwa hivyo wana tarbia, nadhani ujumbe utakuwa umefika kwenu na mtauchukua. Mnataka mtuahidi au tunataka mtuahidi kwamba utafika Kigunda ujumbe inshallah. Haya, kwa hivyo baada ya hapo naomba tukae. Ingawa kumeandikiwa na Shamsia, Shamsia ipo?
Shamsia ipo.
Mnakwenda huku na huku. Haya, baada ya hayo mimi nadhani nisiseme kitu.
Shamsia.
Inawezekana jamani, ndugu zangu, katika yote yaliyozungumzwa kuna neno mwalimu yoyote katika kutoka madrasa yoyote anahisi linahitaji ima ufafanuzi zaidi, ima na suala lake linalohusiana na hili jambo ambalo tumekutana hapa kulizungumza, basi hii ni fursa.